Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin alladhi sharafa shahra Ramadan faanzala fihi taurata wa zabur wal injila wal Quran wa faradahu ala ibadihi almuslimin fi kulli ami min al-awami wa wa'adahum ala siyamihi wa qiyamihi bithawabil jazil baina al-anam. Qala Allahu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyama ma'dudatin faman kana minkum maridan au ala safarin faidatu min ayamin ukhar. Wa qala ta'ala faman shahida minkum shahara falyasumhu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu nabiyul mukhtar. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala ahlihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumil ba'thi wa nushur. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu umma wa Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, kila sifa njema kamilifu zisizokuwa na upungufu zinafaa na kumustahiki Allah ambaye ni yeye hakuzaa wala kuzaliwa. Yeye ndiye mfalme wa kila kitu, mwenye kuweza kile ambacho kisichowezekana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Rabbil Alamin, ni mlezi wa mbingu na ardhi na vyote vilivyokuwa ndani yamo. Katika mbingu huko pana malaika, pana pepo, pana moto, pana nyota, pana mwezi, pana jua na vingine tusizovijua. Allah ndiye mlezi. Hapa ardhini pana binadamu, pana majini, pana miti, pana mabahari, pana nini, kila takataka, lakini vyote vinalelewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila matatizo ama bila kuomba usaidizi. Nimechoka, njooni munisaidie. Hapana, yeye ni mwezaji wa kila kitu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vyote kila anachokilea Allah kinapohitaji mahitaji yoyote kwake, iwe dudu inahitaji maji inapata maji, iwe binadamu anataka hiki anapata, anapewa yote. Hakuna yule anayelalamika ya kuwa Mwenyezi Mungu amenisahau. Hakuna. Kila mtu anakidhiwa haja yake kadiri anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tukiwa Ijumaa ya pili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Ijumaa ya kwanza tumeanza ilikuwa ni tarehe 2 kabisa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kutokana na mwandamo wa mwezi, na leo tukiwa ni tarehe 9 kutokana na mwandamo ya mwezi wa Ramadhani, na wale ambao walioanza kutokana na walivyotaka leo watasema ya kuwa wamehesabu siku 10. Insha Allah, kila umoja Mwenyezi Mungu amkubalie kutokana na nia yake nzuri atakayokuwa nayo.
Leo khutba ya pili inasema hivi: alhamdulillahi ladhi, kila sifa njema kamilifu ni za kwake Allah, alladhi, ambaye sharafa shahra Ramadhan, aliyeutukuza mwezi mtukufu wa Ramadhani, fa anzala fihi taurata wa zabura wal injila wal Quran. Sababu ya Ramadhani kuwa tukufu, ndani yake imeteremushwa vitabu ambavyo ndiyo ongovo kwa binadamu wote katika ulimwengu. Binadamu alikuwa hajielewe, anakunywa pombe, anaua, hamjui Mungu, yani yuko kama mnyama. Mwenyezi Mungu akateremusha kitabu cha Taurati katika mwezi huu kwa Nabii Musa alayhi salam. Lengo ni nini? Kuwafundisha watu namna ya kubihevia katika ulimwengu. Utaishije wewe kama binadamu katika ulimwengu? Ikiwa unataka ufanye ibada, utaifanyaje ibada? Ikiwa unataka kuacha mabaya, utayaachaje mabaya? Ndio Taurati ikawa inawafundisha. Wazaburi, pia Zaburi ya Nabii Daudi imeteremshwa pia katika mwezi huu kwa malengo tu ya kuwaelekeza watu katika njia ya usawa na kuwatoa katika njia isiyokuwa ya usawa. Wali Injili, Injili ya Nabii Isa pia imeteremuka katika mwezi huu wa Ramadhani, yote kuwaongoza binadamu. Wal Quran, na Qurani pia imeteremuka katika mwezi huu wa Ramadhani. Wale wasomaji wa kisomo cha tauhidi wamesema ya kuwa Al-Quran huwa akhiru kutubi samawiya wa akmaluha, Qurani ni kitabu ambacho kimekuja cha mwisho kutoka juu ya mbingu kuja hapa ardhini. Qurani ndio ilifunga, hakuna kitabu kingine kilichokuja ama kitakachokuja baada ya Qurani, haitokuwa. Qurani ndiyo mwisho. Sasa Qurani ikawa ni kitabu cha mwisho kutoka kwa Allah kuja hapa ardhini kwa kuwaongoza binadamu, wa akmaluha, na kitabu tena chenye kukamilika. Qurani imekamilika. Wacha vitabu vilivyotangulia vilikuwa na upungufu, lakini Qurani imekuja kama imekamilika. Sababu gani imekamilika? Katika Qurani utakuta Injili iko ndani ya Qurani, katika Qurani utapata Zaburi iko ndani, katika Qurani utapata Taurati iko ndani ya Qurani. Yote utapata maneno yote zilizotangulia zimeletwa tena na kujumuishwa ndani ya Qurani. Na ndio naona Qurani kasifu ikasema, wakati Qurani namteremkia Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, pana aya ilimwambia inna hadha la fi suhufil ula suhufi Ibrahima wa Musa, ya kuwa haya maneno unayaona unayoyasikia yanateremka kwako, usione maajabu, yamepatikana hata katika vitabu vya mwanzo kama vitabu vya Nabii Musa, unaona, na Nabii Ibrahima alaihi salam. Taurati ni kitabu kimoja, lakini Nabii Musa alaihi salam alikuwa na vitabu vingine kabla ya Taurati. Kabla Taurati pana vitabu vingine ambavyo alikuwa navyo, manake katika hadithi ya Abu Dhari al-Ghafariyu, sahaba wa Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, siku moja alimuuliza Mtume, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, kama andadal kutubi anzalahu Allahu taala ala wajhi al-ardha, vitabu gani, vitabu vingapi Mwenyezi Mungu ameteremsha katika mgongo wa ardhi ili kuwaongoza binadamu? Nabii akamwambia anzalallahu taala 50 sahifa Ala Shithi ibni Adam, Shithi mtoto wa Adam aliyekuwa baada ya Kabila na Habila alipewa vitabu 50 kwa kuongoza nao binadamu. Alafu baada ya hapo wa 30 sahifa ala Idrisa alayhi salam, Nabii Idrisa alipewa vitabu 30 katika ulimwengu huu, bimaana vitabu ambavyo Mwenyezi Mungu ameteremsha kwa kuongoza binadamu katika ulimwengu ni vitabu 104, 104 kutubi au books which Allah ameteremusha katika ulimwengu ili binadamu wapate kuongoka. Katika vitabu hivyo ndiyo 50 alipewa Shithi mtoto wa Adamu, afu 30 akapewa Nabii Idrisa, ikakuwa vitabu 80. Afu anshara kutubi ala Musa kabla Taurati, afu vitabu 10 alipewa Nabii Musa kabla Taurati. Wa anshara kutubi ala Ibrahim, vitabu 10 akapewa Nabii Ibrahim alayhi salam, ikawa ni vitabu 100. Afu ndio ikakuja sasa Taurati, ikakuja Injili, ikakuja Zaburi wal Qur'ani, nikakuwa 104. Hizi ndizo vitabu ambavyo Allah ameteremuka. Sasa Qur'ani ni kitabu cha mwisho kuja katika ulimwengu, lakini maajabu kenye kukamilika mambo yote ambavyo yamepatikana katika vitabu 100 yote na tatu pamoja na Qur'ani na yatakayokuja yote Qur'ani imetabiri. Hakuna kitu ambacho Qur'ani imeacha katika umma uliotangulia na umma uliokuwepo na umma utakaokuja, yote Qur'ani imezungumza. Kwa hivyo Qur'ani ama vitabu hivi, Mwenyezi Mungu ametukuza mwezi wa Ramadhani kwa ajili ya vitabu hivi kuteremuka ndani yake. Aha, wafaradhahu ala ibadihi muslimin fi kulli ami min alawami. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka ibada ya swaumu, ibada ya funga kwa wale Waislamu wenye kuiamini Qur'ani kila mwaka. Wa wadaum ala siyamihi wa qiyamihi, akawapatia ahadi wao wanafanya swaumu ya Ramadhani kila mwezi ukiandama mwezi wa Ramadhani, wa qiyamihi, na akawaandalia na akawapatia ahadi katika Ramadhani wafanye kisimamo ndani yake. Kisimamo inaweza ikawa ni sala ya tarawe ama kisimamo cha usiku, ikawa ni amri, nikawa inapendekeza katika mwezi wa Ramadhani. Bithawabil jazil baina al-anam, na akaweka ahadi kwa Muislamu ambaye atakayefunga Ramadhani na akasimama ibada ya tarawe, Mwenyezi Mungu atampatia ujira mkubwa uliokuwa mzuri baina ya binadamu ama baina ya viumbe. Kwa hivyo mashara al-iman, hii ndiyo Ramadhani. Ramadhani, Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam akasema Ramadhani ni siku 30 ama 29, lakini Mwenyezi Mungu akazigawa hizo masiku. 10 la kwanza likawa na maana yake, 10 la pili likawa na maana yake, na 10 la tatu likawa na maana yake. 10 la kwanza likawa ni 10 la rahma, likawa ni 10 la rahma. Sasa rahma inakuwa katika 10 la kwanza la Ramadhani, ndio Mwenyezi Mungu huteremusha rahma zake kwa viumbe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha Ta'ala khalaqa mi'atu rahma, Mwenyezi Mungu ameumba rahma 100. Rahma ni kitu gani? Rahma utasema ni kuhurumia, ama rahma ni upole, ndio inakuwa rahma. Unaona, hata Mtume amesema irhamu man fil ardi yarhamukum man fi sama, wahurumieni walikuwa hapa ardhini, aliyekuwa juu bimaana Mwenyezi Mungu, na nyinyi atawahurumia. Kwa hivyo rahma inakuwa ni kuhurumia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba etapu za rahma 100 katika ulimwengu tangu alivyoumbwa Adamu Ama tangu ulimwengu ulivyoumbwa, Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala anaitumia rahma moja peke yake. Rahma moja peke yake ndio Mungu ametumia katika ulimwengu. Tangu alivyoumba ulimwengu ameweka tu rahma moja. Katika rahma moja hii ndio tunapata maji, tunapata mvua. Katika rahma hii sisi tunaishi. Katika rahma hii tunasamehewa na Mwenyezi Mungu. Unafanya makosa, unakunywa pombe, unazini, fanaundhu bila, unaiba, unasema urongo, lakini Mungu anakuangalia. Hiyo ni rahma. Hiyo ni rahma, bimaana anakuwa mtu anakuwa anahurumia, hachukue spidi ya kuadhibu binadamu. La yuakhidhu llahu nasa bima kasabu mataraka ala dhariha min daba walakin yuakhiruhum ila ajali musamma. Allah lau kama angelikuwa anachukua reaction, binadamu nafanya makosa sahihi na hapo kwa hapo Mungu anakupunish, hakuna angekuwa leo katika ulimwengu, hata dudu, hata chungu chungu, hata nini isingelikuwepo. Lakini Mwenyezi Mungu anatutizama tunafanya makosa, anatuangalia, anangoja siku ya Kiyama ndio atareact mara hii mara moja. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu katika ulimwengu, tangu alivyoumba ulimwengu huu, anauendesha kwa rahma moja, 99 akazihifadhi, ameziweka siku ya Kiyama zitasaidia wale waumini watakaokuwa na matendo mazuri katika ulimwengu, ndiyo wataenda kunemeka na hizo rahma 99. Rahimai yahusul mu'minina biukhrahu. Katika Twaiba Lasma Mwenyezi Mungu amesema yeye ni Rahim ambaye atawahusisha waja wake waumini siku ya Kiyama kwa rehma hizo 99. Kwa hivyo ili kumi la kwanza la Ramadhani inakuwa ni kumi la rahma. Mwenyezi Mungu anateremsha rahma kwa waja wake. Sasa ulizo inakuja, mimi na wewe tangu ilivyoanza Ramadhani tumepata rahma ama hatujapata rahma? Bimaana roho zetu zimegeuka ama roho bado hazijageuka. Ile ndio inakuwa bimaana kila binadamu ana hali ambayo Mwenyezi Mungu amemkadiria katika maisha. Pana binadamu anaongea moja mbili, anaweka mkono, anaongea moja mbili, anaruka kwa shingo, hiyo inakuwa. Lakini Mwenyezi Mungu anataka binadamu awe rahimu, binadamu awe mwenye kuhurumia. Unaona, kila mara wewe ukifanya makosa Mungu anakuangalia na kuhurumia. Hata malaika wanasema kuwa hapana, usiandike kwanza katika kitabu, la lahu yatubu, wenda anaweza katubia. Malaika wanangoja, hiyo ni rahma. Sasa wewe binadamu kama utakosewa ama kama unakosewa, ulizo inakuja. Je, unakuwa na ile taratibu ya kutizama ukasamee ama bado una reaction ya fasta fasta? Kama una reaction ya fasta fasta, inamaanisha rahma ya Ramadhani bado haujaipata, bado haujaipata. Kwa kupata rahma ya Ramadhani ni wewe kuwa mtu mtulivu, wewe kuwa mtu mpole kwa binadamu wenzako, kwa marafiki zako, kwa majirani zako, kwa watu wa nyumbani wako. Angalia familia yako, mtoto anakosewa na viato, je, unamhurumia? Mtoto anakosewa na chakula, je, unamhurumia? Unaumia? Maskini leo nimesikitika, watoto wangu leo nyumbani wamelala, chakula hamuna. Kama unasikitika basi sawa, hiyo rahma imeingia katika roho yako. Lakini kama wewe kaangalia tu umbwa hizo, pumbavu hizo, wakilala na njaa waache walale na njaa, shauri yao. Kazi yako baba ni nani? Kazi yako baba ni nini? Wewe ni mzazi, mtoto akilia, baba kichwa kinaniuma, lazima usuke. Mwanangu nini? Hebu njoo, kinaumaje kichwa? Kimeanza saa ngapi? Basi subiri, ndakutafutia dawa. Hiyo ndio inakuwa rahma. Lakini ikiwa kama mtoto wako uliyemzaa atakulilia shida, ushindwe kumhurumia, wewe ni mzazi gani? Wewe ni binadamu gani? Mtoto wako uliyemzaa amekufanyizia makosa, unaanza kumupanishi, unafikiria huko unafanya ni jihadi, bado rahma haijakuwa katika roho yako. Kwa hivyo katika kumi hili la kwanza la mwezi wa Ramadhani ni kumi la rahma, na rahma ni Mwenyezi Mungu analeta kwetu sisi, Anatuhurumia na anataka na sisi tuwe wahurumiaji, roho zetu ziwe roho rahimu, ndio vile Mungu anavyotutakizia. Kwa hivyo kama wewe umeikaa kuanzia Ramadhani moja mpaka leo unahesabu siku yako 9 ama 8 ama 10 kutokana na ulivyoanza Ramadhani, ebu ipime roho yako. Roho yako imekuwa na ile utulivu, upole, umekuwa na roho hiyo, umeanza kuwahurumia watu ama namna gani? Na ndio ikawa kidogo mafunzo ya Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, wakati watu wanafuturu, wewe una ndizi, mwenzako ana maji hana ndizi, wewe una ndizi na tende, chagua, ama utampatia tende wewe baki na ndizi, ama utampatia ndizi wewe baki na tende. Hivi ndio nakuwa maskini ndugu yangu, nimemhurumia, ana maji hana tende, ana maji hana ndizi, wacha niupe. Ndio inakuwa hivyo, lakini usikae muda wa Ramadhani nzima unaikaa katika sehemu, wewe una sambusa, wewe una mandazi, wewe una tende, wewe una ndizi, una maji ya moto, una maji ya baridi, ndugu yako anakutizama hivi, wewe haujakuwa mtu rahimu. Hiyo rahma bado maskini haujaipata. Rahma ni wewe kuwa na hiyo masikitiko, ukaangalia binadamu katika hali aliyokuwa nayo, uwe na huruma, muhurumie. E, maskini ndugu yangu, hapana, njoo chukua hii na mimi nifanye hivi. Ndivyo hivyo Uislamu inavyotaka, na ndiyo inakuwa faida ya rahma. Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa rahmati wasiat kula shay'i fasaaktubuha lilladhina yattaqun. Mungu anasema rehma yangu imeenea juu ya kila kitu, bimaana huruma wangu mimi Mungu uko juu ya kila kitu, juu ya kila kitu huruma uko. Ukaona binadamu Mungu anamhurumia, ukaona minyama Mungu anazihurumia, ukaona wadudu Mungu anahurumia, ndege Mungu anahurumia. Binadamu utasema kuwa mimi maisha yangu mimi unajua mimi nimesoma na vile nimesoma nafanya kazi na bidii, nafanya kazi na bidii. Kwa bidii yangu ndio naona Mwenyezi Mungu amenisaidia maisha yangu leo inaenda sambamba kabisa. We ni binadamu mjinga, we ni binadamu mjinga. Kama utakuwa na bilivi hiyo ya kuwa wewe umesoma una akili, ama mwingine anasema unajua mimi bwana, alhamdulillah, mimi bwana, mimi siogope lolote, nimerithi mali kwa baba yangu na mali ninayo hii ambayo ninayo kwanza, bado mimi nakula ya baba, sijaanza za kwangu, sijaanza za kwangu. Anajua ya kuwa yuko alivyokuwa kwa ajili ya nguvu ya baba ama nguvu yake fulani. Hapana, binadamu yeyote, uwe tajiri uwe maskini, unaishi kwa rahma ya Mungu, kwa rahma ya Mungu ndio unaishi, sababu watu wanaishi katika maisha, watu wanaishi, wanakula, wanakunywa, wanavaa, wengine wana kazi, wengine hawana kazi, wengine wana masomo na hawana masomo, na maisha inaendelea. Kwa hiyo usiseme ya kuwa ni ujanja wako wewe, sema wallahi, mimi naishi kwa rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Binadamu yeyote wamepata, wanaishi kwa rehma ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na lazima tuwe na hiyo, lazima tuwe na hiyo fikra. Ibilisi alaihi lana, tunaelewa ya kuwa Ibilisi ambaye jina lake la asilia alikuwa ni Anzanzail. Huyu jamaa yeye baada ya kuwa ni mfanyaji wa ibada alifanya ibada ya maajabu, mafi buqatu ala al-ardhi ila wafihi ibadatu ibilisi, hakuna sehemu ya ardhi, ardhi zote saba, hakuna sehemu mpaka juu ya mbingu isipokuwa Ibilisi amefanya ibada. Hakuna sehemu Ibilisi hakufanya ibada, lakini fasumia ibilisa ai itabalasa mirahmatila, maana ya Ibilisi ni mtu ambaye aliyetolewa kwa rehma ya Mungu, faswara rajim, akawa ni mtu ambaye mwenye kulaaniwa mpaka siku ya Kiyama. Akapewa jina la Ibilisi, bimaana amefukuzwa kwa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye anaishi kivyake, si katika rehma ya Mungu. Ibilisi alivyoona aya hii iliteremuka, aya ilivyomteremukia, Wa rahmati wasiata kula shai. Mungu amesema rehma yangu imeenea kila kitu, bimana kila kiumbe lazima kipate rehma yangu. Ibilisi akasherekea kasema, alhamdulillah, madama rehma ya Mungu itaenea kila kitu na mimi nimelaaniwa, basi ndapate ngalawa maji ya kunywa, ndaishi kiasi. Mungu akamalizia akasema, fasa aktubuha lilladhina yatakun, watapata rehma hiyo wale waliokuwa wacha Mungu, siyo kila binadamu, wacha Mungu wenye kufanya matendo mazuri, wenye kuswali, wenye kutenda wema kwa binadamu. Ikiwa kama wewe utamfanyia binadamu wema, elewa binadamu ndiyo shahidi wa binadamu, binadamu ndiye shahidi. Akasema binadamu, kwa kweli mtu fulani ni mwema, na mbele ya malaika najua wewe ni mwema, na mbele ya Mungu wewe ni mwema kabisa. Kwa hivyo madama matendo yako itakuwa fasa akutubu liladhina yatakun, watapata rehma ya Mungu wale watu waliokuwa wacha Mungu wenye kutenda matendo mazuri, siyo watu watendaji mabaya. Hapana, wewe vaa kanzo, vaa kofia, fanya utakavyofanya, lakini maadama matendo yako ni machafu, utakuwa mbali na rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama utaishi maisha ya tabu, utaishi maisha ya shida kama alivyokuwa Ibilisi. Ibilisi hana raha, alitamani hata ajitoe katika hali hiyo aliyokuwa ndani yake. Ibilisi alitaka atoke katika hali hiyo, bimaana maisha ya kuzunguka haiko soto one place, anazunguka maisha yote, na kila kifika hapa wanamulani, anakimbia. Kila kirudia huku watu wanasoma Qur'ani, watu wanafanya ibada, adhana inatolewa, anakimbia. Imemuima Ibilisi, amekosewa na raha katika maisha, akatamani aache atoke katika hali hii. Akaenda kwa Nabii Musa alayhi salam, akamwambia Nabii Musa, utakapokwenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu mwelezee na mimi pia Ibilisi nataka nirudie katika barabara ya usawa ili nipate rehema zake. Nabii Musa akamwambia, alhamdulillah, madama wewe ndiye kazi yako kuwapoteza watu, watu wanafanya makosa leo, ulimwengu unaharibika kwa ajili yako, na unataka leo urudi kwa barabara ya usawa, wacha nirudi nimwambie Mwenyezi Mungu ili akuweke katika kundi la waja wake wema. Lakini Nabii Musa alaihi salam alivyokwenda kwa Allah akazungumza na yeye akamwambia, ina ibilisa yuridu an yatuba, e Mwenyezi Mungu, Ibilisi anataka kurejea kwako. Mungu akamwambia, inahu la yatubu ya Musa, ewe Musa, yule ni maneno tu, maneno tu anaongea kama mwimbo, hana fikra yoyote ya kurejea kwangu. Basi ikiwa kama anataka kurejea kwangu, nendo mwambie atafute Adamu alaihi salam mahala alipozikwa, aende amsujudie, sababu matatizo yake ilikuwa ni baina yeye na Adamu, siyo mimi. Nabii Musa alivyokuja kumwambia shaitani hiyo maneno, Ibilisi akasema masajatuhu wa huwa hai fakaifa asjuduhu wa huwa mayit, sijamsujudia sijamheshimu makati yuko mzima, vipi ndamheshimu leo na yuko ndani ya udongo? Siwezi kabisa. Kwa hivyo Nabii Musa akasadikisha maneno yake Mwenyezi Mungu ya kuwa kweli Ibilisi hana fikra kurejea kwake. Ibilisi akaendelea maisha ya kuhangaika, lakini fikra yake alitamani arejee katika rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ulimwengu mzima, dunia nzima, kila binadamu anaheshi kwa rehma za Mwenyezi Mungu. Ndio naona tunapumua, unalala usiku, maskini unalala tu jaskiolela, mdomo pengine uko wazi, pengine macho yako wazi, hauelewi yanayoendelea usiku, hauna habari. Dudu inatembea kwa mdomo, maskini inaanza ingia kwa pua, malaika anatoa pembeni. Wewe yote nini? Rehma za Mwenyezi Mungu, rehma za Mungu. Magonjwa yanatembea. Miaka iliyopita watu walikaa, unapata watu wanaogopana, watu wanakimbiana, hata mamisikitini, watu ndani ya msikiti bwana, space space, distance distance. Kwa nini? Pana magonjwa kuambukiza, eti corona inaambukiza, lakini watu walikaa Waligusana, walisalamiana, wengine walifunga mapua, wengine hawajafunga mapua, lakini walisurvive, waliishi bila matatizo yote. Nini? Rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siyo ujanja. Wengi walikaa social distance, walikaa kwa compound za nyumba yao, maji kila kona na sabuni, tena sabuni etapu karibuni mbili tatu, hii ya level hii, hii ya hii, hii ndio inaua dakika, hii ndio ya dakika fulani, yote wameweka. Lakini utasikia katika boma hiyo, ule mzee wa boma hiyo korona ilimchukua, korona ilimchukua. Na wewe maskini unaishi zako bukheri, hauna lolote, hauna protection, hauna sijue sanitizer, sijue sanitizer, sijue hauna lolote, unekali lillahi taala, mapua yako unatembea kiolela, lakini umeishi. Yote ni nini? Rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo katika kumi hili la kwanza la Ramadhani, Mwenyezi Mungu huteremusha rehma katika roho za waja wake. Kila binadamu lazima ajifanyizie tathmini, ajifanyizie hesabu. Tangu Ramadhani imeanza, nimeona nimebadilika, hiyo spidi nilikuwa nayo, ile pressure nilikuwa nayo, naona Mungu ameniteremusha, basi itakuwa umepata faida ya kumi la Ramadhani. Lakini kama bado, elewa maskini, ndiyo umefunga, lakini kuna ulakini katika swaumu ambazo umezifanya katika maisha. Kwa hivyo tunasema katika rehma ya Allah ndiyo binadamu tunaishi, na tukubali miti zinaikaa maskini, miti inaanza ndogo hivi, inaanza panda polepole mpaka inakuwa miti mzee. Nani anaikomaza miti hiyo? Nani anaipatia chakula? Hakuna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndege wanatembea, ndege haijui namna kushika jembe, haijui namna kushika panga, haijui nini, lakini maskini kwa upepo wanatembea, wanasimama, hakuna matatizo. Anarudi usiku ameshiba. Nani amempatia? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hiyo ndiyo rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu unaweza ukajipiga kifua, mimi bwana namshukuru Mungu, ibada tu, mimi nafanya ibada, mimi nafanya ibada bwana, na mimi nina nguvu hiyo. Tena kwanza binadamu mwingine haseme mimi namshukuru Mungu. Wachache ndio wanaanza na kumshukuru Allah, lakini ukapata wale anasema kuwa bwana mimi si mtu mchezo, ibada nafanya ibada, ibada nafanya. Haelewe ya kuwa ibada anayofanya Mungu anamwezesha. Hapana, yeye anasema kuwa mimi bwana nafanya ibada, nafanya, nina nguvu ya ibada. Haelewe nani anampatia nguvu hizo. Wangapi wanaikaa? Anaweza ikawa mtu jirani ya msikiti anasikia adhana na hataki kufanya ibada, hataki kabisa, roho yake hakuna. Lakini wewe madama roho yako imetaka, imefanya ibada, mshukuru Allah. Hizo ni rehma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio naona kwa kukumbuka, kumalizia, jamaa umoja, ule jamaa amefanya ibada baada ya kuikaa katika muji, akaona watu katika muji wanafanya makosa ya kila namna, yeye akaamua kuhama, akatoka ndani ya tauni akaenda ndani ya msitu, ndani ya pori huko miti miti, hakuna mtu anamuona. Kwa nini? Mimi naona bwana, naikaa katika muji niko nafanya ibada, mwanamke anapita mbele yangu yuko uchi. Niko nafanya ibada, watu wanakunywa pombe. Niko nafanya ibada, watu wanasengenya. So nimeona mimi sitaki utafashi, bora nikuje zangu nikae huku nifanye ibada kama niko clean. Akaenda huko, na kwa ukweli Mwenyezi Mungu akamkubalia, Mungu akamurahisishia, akaikaa kiasi alichoikaa mwaka mzima anafanya ibada, halimi wala hatafute chakula. Kila akitoa salamu, akikaa hivi kwenye adhkari, pengine la ilaha illallah, anataja majina ya Mwenyezi Mungu. From nowhere anasikia nyama mdomoni, nyama mdomoni, anatafuna na meza, ikimkwama ama ikimbana kwenye shingo, from nowhere maji baridi, tena maji tamu, anakunywa maji, chakula inateremka. Kasema kheri kabisa. Akakaa hivyo, akapata bidii na nguvu ya kufanya ibada miaka 100 yuko anafanya ibada, ibada yenye kukubalika, ibada swahi kabisa, Anaifanya, hakuna anayemsumbua, hana maudhi, chakula anapata, nguo haichafuke, yuko bukheri kabisa. Sasa huyu jamaa ikaja ikamfikia kifo. Baada ya kifo kumfikia, akafariki dunia. Alivyofariki dunia, ikabidi huko kwenye uwanja wa hesabu aambiliwe, bwana, alhamdulillah, matendo yako mengi mazuri, na wewe bila shaka umekolifaya kuingia wapi? Kwenda peponi. Jamaa kaenda peponi. Alivyofika anaenda peponi, akasikia sauti ya Allah inaambia malaika, huyu mja wangu aliniabudu kweli ibada ya sawa sawa, mupelekeni peponi kwa rehema yangu mimi. Jamaa alivyosikia nipelekwe peponi kwa rehema ya Mungu, akasimama kwanza, akaangalia nyuma, sauti inatokea wapi? Malaika wakasimama na yeye, akaangalia nyuma. Mungu akasema, malaika, mchukueni huyu jamaa mja wangu mimi aingie peponi kwa rehema yangu. Jamaa akasema hapana, kama kuingia peponi kwa ajili ya rehema hiyo haiwezekani, niingizwe peponi kwa ibada yangu mimi. Nilifanya ibada kabisa, sio bure, niingizwe kwa ajili ya ibada. Oh, Mungu akasema okay, kwa ajili ya ibada yako basi murejesheni. Wakamurejesha huyu jamaa nyuma. Shida gani? Mwenyezi Mungu akasema pana, huyu jamaa yeye ameona kama yeye kweli ni jeuri, anaweza. Kwa hivyo chukueni ibada yake yote alizofanya muweke katika mizani, na doti moja tu ya rehema yangu mimi, kama vile chini kabisa ya punja ya mchele, mupime kwa mizani, ibada yake kazidia hiyo doti moja ya rehema yangu mimi, basi itabidi aingie peponi. Lakini hiyo doti ya rehema yangu mimi ikashinda ibada yake, bila shaka ingizwe motoni kabisa. Jamaa akasema sawa, mimi niko tayari kabisa, sababu nilifanya ibada bwana, sio mchezo, niko tayari. Confident kabisa. Wakarudi katika mizani, wakachukua maibada zake zote, kila takataka yote, swaumu, swadaka, sijue afkari, sijue Qur'ani, sijue nini, sijue nini, yote wakajaza mahija manini, wakaweka misikiti amejenga yote wakaweka katika mizani. Wakachukua hafu kama vile hata yani punja ya mchele ama kuigaa mara 100, kadogo sana, kadogo ndio akaweka katika upande wa pili wa mizani. Lakini maajabu, kale kadogo matendo yake ilikuwa inajaa karibu kufika juu ya mawingu, lakini kale kadogo kalibeba hiyo matendo yake yote, ikawa kale kadot karehma ya Allah kanazidia matendo yake yote ukubwa na uzito. Malaika akamwambia umeona? Akasema ndio nimeona. Kwa hivyo nenda katika moto wa Jahannam alivyosema Mwenyezi Mungu, na matendo yako yote mazuri nendeni mkachomekane katika moto wa Jahannam. Jamaa akachukua matendo akasindikishwa akakwenda. Alivyofika kuona tu harufu ya moto wa Jahannam vile napuliza, ilibidi apige ukelele kabisa, tena ukelele wa sawasawa, e ilahi irhamni, e Mola wangu nihurumie, nihurumie ya Rabbi, mimi mdhaifu, sitoweza hapa, niingizwe peponi hapa sitaweza. Akaambia oh. Sasa umeona, nimekwambia ingia kwa rehema zangu mimi, yote umefanya sio uwezo wako, uwezo rehema yangu mimi Mwenyezi Mungu. Watu ngapi wanafanya maasi katika dunia? Analia usiku na mchana, ya Rabbi, na mimi ningeacha maasi. Yani natubia leo usubuhi, jioni nimerudi, jioni nimetubia, usubuhi nimerudi. Na mimi watu wanashindwa kuacha mpaka wapate rehma ya Allah. Lakini wewe madamu umepata uwezo wa kuwa mbali na maasi, mshukuru Allah, hizo ni rehma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunasema ya kuwa huu mwezi wa Ramadhani, kumi lake la kwanza, Mwenyezi Mungu ugawa rehma, uteremusha rehma zake kwa vifua na roho za waja wake na katika ulimwengu mzima. Alhamdulillah, binadamu wanaishi vizuri, watu wanapata mvua, minyama zinacheka, minyama zinaburudika, wadudu wanafurahi, binadamu wanafurahi, hatuna matatizo. Lazima hii ni rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukaangalia ardhi, Nenda uchimbe, ukachimba ardhi utaangalia juu iko mbichi, lakini ukachimba chini utakuta chini imekauka, na kule kukauka wadudu wako chini huko. Jifikirie, hawa wadudu wanaishije? Wanaishije wadudu? Chakula wanatoa wapi? Hadha khalqullah faaruni madha khalaqa alladhina min dunillah bali dhalimun fi dhalali mubin. Hii ni umbile lake Allah subhana wa ta'ala. Hata kama utaabudu nini, utasema nini, lakini kile unachokiabudu, ebu ukiulize nini kimeumba katika ulimwengu kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo rehma za Mungu za Ramadhani sote Waislamu kwa jumla tuzipokee na mikono miwili, na kila binadamu afanye hesabu. Madhumuni ni kusema fanya hesabu ya roho yako, jipime, jipime, roho yako imebadilika ama roho yako bado iko moto. Pana watu maskini akishokiwa na uchungu unadhania ni moto ndio imekongewa ndani ya roho yake. Sasa katika Ramadhani Mungu anateremsha rehma, roho yako ikulu down, itulie. Binadamu anakukosea unaangalia, mtoto anakukosea nyumbani unaangalia, mwanamke anakukosea unaangalia, na ukizungumza unazungumza bilati hiya ahsanu, kwa njia iliyokuwa sawa. Usizungumze na binadamu mwenzako kama vile simba inavyozungumza na mbuzi. Hapana, zungumza kama vile binadamu. Elewa, maskini amekosea, lakini bado ni binadamu, na wewe ulikosea na utakosea na unazidi kukosea. Kwa hivyo Mungu anakutizama na binadamu watakutizama. Almuhimu mashara iman, mwezi wa Ramadhani ili kumi la kwanza ndio tunazungumzia ni kumi la rahma, na hizi rahma kila binadamu ajipime katika moyo wake, amepata rahma hizi ama bado haujazipata. Kama haujazipata bado kungaliki siku moja, siku mbili, masaa bado zipo, unaweza ukafanya bidii ili upate rehma. Na kupata rehma ni kufanya matendo mazuri. Fanya ibada sana katika kumi hili la kwanza, soma Qur'ani. Ndio Ramadhani. Ramadhani inataka watu wanaosoma Qur'ani. Ramadhani inataka watu wanaofanya ibada. Ramadhani inataka watu wenye kufanya wema, ndio Ramadhani inataka. Usifikirie utatembea tukifua mbele, hii ni Ramadhani, umefanya nini katika Ramadhani? Uko unafanya nini tangu imeanza Ramadhani? Umefanya nini na uko unafanya nini katika Ramadhani? Usikae tu Ramadhani ya kula na kunywa. Hii ni Ramadhani, unavaa kanzu, kofia, tasbihi kwa mkono, pengine hata uzungumze lolote, lakini tasbihi tu. Hii ni Ramadhani. Ulizo ni kusema unaifanyia nini Ramadhani, ndio ulizo, ili upate rehma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache, Allah tubarikie na Allah tukubalie. Mwenyezi Mungu atusame, Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia iliyo ya usawa. Mwenyezi Mungu afungue nuru yake katika roho zetu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake wazuri wenye kuangalia barabara nzuri na kujaribu kuifata na kuangalia barabara mbaya na kutupatia nguvu ya kuepuka mbali. Mwenyezi Mungu akubali saumu zetu, atusame kila mahala tunatereza kama vile binadamu. Sisi ni wakosaji, mkamilifu ni yeye. Mwenyezi Mungu.